Nani ndugu yako?
Mimi naitwa Amur.
Amul.
Yeah, Amur.
Bwana Amuli, wewe unapenda sana mipira eh?
Napenda sana.
Ulaya unashabikia timu gani?
Manchester, Bongo nashabikia Yanga.
Young Africans.
Eh.
Bwana, sasa hivi kuna swala la mzee Magoma lina trend sana. Kama mwana Yanga wewe unalichukuliaje au unalizungumziaje?
Ah, kwa kweli yani swala ni yani moyoni mwangu umelichukulia swala ambalo mzee kaongea kitu cha ukweli. Yani kaongea neno sadakta kabisa, maneno yake yako very very very.
Bwana Amuli, sikiliza. Nilivyomsikiza mzee Magoma anakwambiaje, wazee sio kama wapendwi, wanapendwa, wanapewa umuhimu. Ila yeye analalamikia ile katiba kwamba wazee wasiende yani wanakuwa wachache katika mambo ya vikao vyao. Lakini sasa tukirudi katika usawa, Yanga sasa hivi iko katika mambo ya pre-season, sawa, inataka utulivu. Lakini sasa kwa nini sasa wanaita maneno kama hayo? Unaona kama inavuruga timu?
Ah, kwa upande wangu mimi naona havurugi timu kwa sababu timu wachezaji na wenyekiti wa bodi ya mpira wanasikilizwa kiupande wao na wanafuatwa kwa njia zao. Kwa hiyo mzee mimi sikuona kama kakosea na timu haiwezi kuvurugika. Kinachovurugika pale ni kwa nini wao hawashirikishwi na wao hawaitwi katika vikao. Ndio alichokisema ule mzee. Na hakutaka kama yeye Harris aondoke. Sheriff hakutaka yeye aache na timu. Hakusema hivyo vitu. Asema wanamfitinisha kwa sababu gani? Yeye anachotaka kwenye vikao na mambo ya bodi ya mpira wao wanao washirikishwe. Na wao kuna share zao pale. Hata kama hawatoi msaada wowote, lakini wao ni wakubwa katika timu. Kikao kikiwekwa kikao, bodi ya mpira, timu inaenda kucheza pre-season, wao washirikishwe, ndio jambo ambalo linatakiwa pale.
Basi kwa mara mwisho unaweza kuambia vipi wananchi Young Africans?
Mimi ninachowaambia wasimchukie mzee kwa sababu mzee ameongea moyoni na sisi washabiki tunasimama nao kwa sababu ile ni Yanga na Yanga inaenda kwenye mafanikio na tunaenda katika mafanikio makubwa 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 sana na ndio itakuwa timu bora barani Afrika kwenye nchi ya Tanzania. Timu Yanga Africa ni timu kubwa kwa sasa.
Nikutakie siku njema.
Asante.